Leo nimepata fursa ya kufanya wasilisho katika mkutano huu ambapo nchi nne zilipewa nafasi ya kufanya wasilisho, nchi nne kutoka Afrika ambao ni Tanzania, Jamhuri ya Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Jamhuri ya Ivory Coast. Na katika wasilisho letu tumejaribu kuonyesha kwanza kwamba Tanzania ni nchi ambayo iko stable, ni nchi iliyotulia yenye utulivu wa amani na usalama, lakini yenye utulivu wa kiuchumi, yenye jiografia ya kimkakati ambapo nchi sita zinategemea Tanzania kama mlango wa bahari, lakini nchi ambayo inayo ardhi kubwa inayoweza kutupeleka kwenye kilimo endelevu kinachojali mazingira, lakini vile vile nchi yenye vyanzo vingi vya umeme wa kuweza kuzalisha umeme kwa nishati jadidifu, kwa maana ya uwezo mkubwa wa umeme wa jua, umeme wa upepo, lakini kubwa zaidi kuliko yote uwepo wa madini ya mkakati ya graphite, nickel na lithium ambao ndio madini yanayohitajika zaidi katika kuzalisha umeme wa miundombinu na mitambo ya kuzalisha umeme wa nishati jadidifu ambao tunayo nchini Tanzania.